Leo tumewaita hapa kwa lengo la kuwapa taarifa kuhusiana na utendaji wetu. Tumekutana na tukio ambalo tumeona ni vizuri wananchi wakapata taarifa. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni jijini Dar es Salaam leo tarehe 2 mwezi wa 9 2019 inamfikisha mahakamani Bwana Fuadi Ahmed Rugasha mwenye miaka 31, mkazi wa Bunju A, Dar es Salaam, ambaye pia ni afisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kinondoni kwa kosa la kuomba rushwa ya shilingi milioni 20 na kupokea dola za Marekani 715 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 1,655,225. Hii ni kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba ya 11 ya mwaka 2007. Inadaiwa kwamba mnamo tarehe 6 mwezi wa 8 2019 Bwana Fuad Ahmad Rugasha alimpigia simu mlalamikaji, jina lake tumelihifadhi, na kumweleza kuwa anadaiwa kodi ya kiasi cha shilingi milioni 20 na kumtaka atoe fedha kiasi cha shilingi milioni 20 ili aweze kumpunguzia kodi hiyo na kumwezesha kulipa TRA milioni 20 badala ya milioni 200 aliyotakiwa kuilipa. Jambo hilo ni kinyume na utaratibu na pia ni kinyume na sheria za TAKUKURU. Kwa hiyo hilo ni kosa la rushwa. Mlalamikaji alimweleza mtuhumiwa kuwa hana kiasi hicho cha fedha na kuomba apunguziwe. Hivyo baada ya majadiliano ya muda mrefu alikubali kupunguza na kumtaka atoe milioni 10 tu. Mnamo tarehe 21 mwaka 2019 mlalamikaji alitoa taarifa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni, ambapo uchunguzi ulianza mara moja na kubaini kuwa tuhuma hizo zina ukweli. Hivyo TAKUKURU mkoa wa Kinondoni iliandaa mtego wa kumkamata mtuhumiwa na kufanikisha kumkamata siku ya tarehe 28 mwezi wa 8 2019 siku ya Jumatano, ambapo alipokea dola za Kimarekani 715 sawa na milioni 1,655,225, ikiwa ni sehemu ya dola 4600 aliyokubali kuipokea. Uchunguzi wa tuhuma hii unakamilishwa na mtuhumiwa atafikishwa katika mahakama ya wilaya Kinondoni leo tarehe 2 mwezi wa 9 2019 kujibu mashtaka yanayomkabili. Naomba kuchukua nafasi hii kutoa wito. Wito wangu naelekeza kwa watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, mkoa wa Kinondoni na jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Tunawataka kutojihusisha na vitendo vya rushwa, kwani mamlaka hii ndiyo inayotegemewa katika kukusanya kodi inayotumika katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Mwezi Agosti 2019, afisa mwingine wa mamlaka ya mapato katika jiji la Dar es Salaam alikamatwa na kufikishwa katika mahakama ya wilaya Ilala kujibu mashtaka ya kuomba na kupokea rushwa. Tunaendelea kuwasihi watumishi wa umma wanaodhani utumishi wa umma hauwezi kufanyika bila kujihusisha na vitendo vya rushwa kuwa waache kabisa tabia hiyo mara moja. Kinyume na hivyo, TAKUKURU itaendelea kuwachukulia hatua kali za kisheria bila huruma wala kumwonea haya mtu yoyote. Tunaendelea kuwasihi wananchi waendelee kushirikiana na TAKUKURU kuwafichua watumishi wa umma na wengine wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa ili kwa pamoja tuitokomeze kero hii ndani ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.